Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kuifuatilia Global TV Online, ikiwa leo ni Oktoba 8 mwaka 2021, ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepokea shehena ya chanjo takribani dozi 576,558 kutoka Shirika la Afya Duniani WHO. Hii ni mara ya pili serikali ya Tanzania inapokea chanjo za Uviko-19, ambapo awali ilipokea dozi 1,058,400 kutoka Marekani chini ya mpango wa Covax. Msemaji wa serikali Gerson Msigwa amethibitisha kupokea shehena hiyo mpya kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram na Twitter. Nikinukuu kile alichokiandika Gerson Msigwa ni kwamba tumepokea dozi 576,558 za chanjo dhidi ya Uviko-19 aina ya Sinopharm kutoka China. Dozi hizi zimeletwa nchini chini ya mpango wa Shirika la Afya Duniani WHO uitwao Covax Facility na ni sehemu ya dozi 1,065,600. Dozi nyingine 489,042 zitakuja. Na hicho ndicho alichokiandika msemaji wa serikali Gerson Msigwa. Mtazamaji, kwa undani zaidi juu ya taarifa hiyo endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.